Nipo shule ya sekondari Mwangaza, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi. Shule hii ipo mjini kabisa katikati, ambapo ukiangalia nyuma kwanza kuna eneo la makaburi, lakini pia ukiangalia mkono wa kulia kuna majengo ya kulala wageni, lakini pia kuna baa ambayo inapiga mziki wa kutosha. Changamoto kubwa iliyopo katika shule hii ni wanafunzi kupoteza usikivu, yani ile hali ya ufundishaji na ujifunzaji inapotea. Kwa zaidi ambalo leo hii limekusanya watu ni uzinduzi wa harambee ambayo itasaidia ujenzi wa uzio katika shule hii ili kuhakikisha zile adha ambazo zinawakabili wanafunzi zinaondoka. Jina langu Rebecca Kinyunyu na hii ni Wasafi Media. Mkuu wa shule wa sekondari hii Joseph Mtongolo amesoma risala mbele ya mgeni rasmi na kueleza changamoto kubwa zinazoikabili shule hii, ni mojawapo ikiwepo kelele, misafara ya watu wanaoelekea mazishini, maana shule hii imepakana na makaburi, lakini pia imepakana na soko, kelele zinakuwa ni nyingi.
Pamoja na ukongwe wa shule hii, haijapata bahati ya ukarabati tangu miaka ya 1950 ikiwa middle school mpaka hii leo. Aidha, miundombinu yake si rafiki kulingana na jiografia yake. Shule ya sekondari Mwangaza iko mjini na mipaka yake ni kama ifuatavyo. Kaskazini inapakana na makazi ya watu na barabara iendayo makaburini. Kusini inapakana na shule ya kutwa Mpanda. Magharibi inapakana na makaburi na mashariki inapakana na barabara ipitayo magari. Kulingana na miundombinu yetu kuwa ya muda mrefu, inaruhusu wanafunzi kushuhudia ajali, maziko na misafara yake, ugomvi na usumbufu wa makundi hatarishi kama amshapopo, full dose, manyigu, damu chafu, chafua chafua na kadhalika, na wananchi kukatisha shuleni wakati wa vipindi. Vyote hivi huondoa umakini wa ujifunzaji na ufundishaji, wakati mwingine kuvunjika kwa vipindi.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika hafla hiyo ya harambee amesema wananchi wajitokeze kwa wingi kuchangia ujenzi huo ili kuhakikisha wanafunzi wanasoma kwa utulivu na wakamilishe malengo yao.
Ni lazima sisi kama wadau wa elimu, kama wananchi ambao tuna uchungu wa kuona watoto wetu wanapata elimu na wanasonga mbele, tuweke huo uzio ili wanafunzi wetu waweze kusoma wakiwa wametulia. Shule hii imetoa viongozi wengi.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hii wamewashukuru wadau mbalimbali waliojitokeza kuchangia katika harambee hii ya ujenzi wa ukuta wa uzio wa shule utakaowasaidia wao kusoma katika mazingira tulivu.
Ujenzi wa fensi katika shule yetu inasaidia kitu cha kwanza kupunguza makundi, kwa sababu ule muda tunapokuwa tunasoma makundi yanapita huko nyuma, yanatupia mawe, yanatumwagia maji machafu. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanahamisha usikivu wao kutoka darasani kuelekea huko nje. Pili, watu wanapoenda kuzika unakuta hata mwalimu akiwa anafundisha darasani watu wanasimama wanaanza kushangaa, au gari la matangazo likipita watu wanaanza kusikiliza mziki, wengine wanacheza darasani.
Uchangiaji wa kujenga fensi katika shule ya Mwangaza itasaidia kwa wanafunzi kuweza kusoma kwa usalama zaidi, kwa sababu kuna makundi ambayo yanazunguka hii shule, kwa sababu hii shule imezungukwa na vitu vingi. Kwa makundi ni mengi yanayozunguka hii shule, pia hata makaburini kule wako kuna wahuni wanaovuta bangi.
Ujenzi wa uzio utasaidia kupunguza vishawishi, makundi kama vile manyigu, wafuboi. Itasaidia kupunguza kwa sababu unaweza, kwa mfano, unakuta tumekaa darasani tunasoma, unakuta makundi yanapita huko, mara wanatupigia kelele, wanaturushia mawe. Hata wakati wa usiku ambapo tunasoma prepo tunashindwa jinsi ya kusoma kwa sababu makundi yanakuja yanarushia mawe darasani, tunashindwa jinsi ya kusoma.